Tumeanzisha hii asasi kwa malengo mengi, lakini kwa uchache ni asasi ambayo ipo kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania, kutoa mwangaza na maono kwa Watanzania ili wajitambue kwamba wao ni Watanzania wa namna gani, waishije, yale maneno kwamba wajue maana ya kujijenga na kujitambua. Ndio malengo makubwa ya asasi hii, na kuwaunganisha Watanzania, kuwaondoa katika ushabiki ambao wanayo, kwamba wao wanajijenga, wao Watanzania wajue kwamba sisi ni Watanzania, kwamba tofauti yetu sisi isiwe kwamba tukatenganishwa na masuala ya dini na siasa. Sisi kama asasi tunakutana humu ni Watanzania kwa ujumla, hatuna dini wala siasa wala mlengo wala jinsia kwamba tubaguane. Sisi ni wazalendo. Hii asasi tulipata usajili wa kudumu tarehe 23 mwezi wa 12 2015. Kwa hiyo hadi sasa tuna miaka 3 kama Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyo kwenye madaraka yake. Kujiunga ni kwanza lazima uwe mzalendo. Na pia kipo kiingilio ambacho leo tutaazimia kiingilio cha ili uwe mwanachama. Lakini pia kwenye asasi kuna mwanachama wa heshima. Kuna wanachama wa heshima. Mfano wale watu wa bodi ambao tutawapelekeza leo kwa wajumbe wa bodi, kuna unaitwa wa heshima. Kwamba unakuwa unaweza tukakuamua kukupa wanachama wa heshima, utakuwa ulipe kiingilio, lakini utakuwa unasaidia kwenye majukumu yale mazito tunayoyashinda. Sasa ile heshima tunayokupa ni wewe, siku tuna majukumu makubwa ya kitaifa tukawa tumekwama, tunakulilia kwa sababu wewe utakuwa huko ni mwanachama wa heshima. Lakini ukiwa mwanachama kuna kiwango tunakipanga na tutatangazia Watanzania kwamba ni kiwango gani cha kujiunga na cha mwezi, cha mwaka na michango mbalimbali. Hasa tu waike Tanzania wazi kwamba hii asasi ni asasi ambayo haina sehemu labda inapata fedha. Ni sisi wanachama wa asasi ya Wazalendo na Maendeleo Tanzania tunachanga fedha zetu kutoka mfukoni. Na pia tunawashukuru hawa waliopata nafasi katika serikali kutoka kwenye asasi yetu, wanatusapoti pale ambapo tunafanya vikao kama hichi cha leo. Tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Ulanga ambaye alikuwa katibu mkuu kwa kuchangia. Tunamshukuru mkuu wa wilaya wa Tunduru Mheshimiwa Juma Omera kwa kuchangia. Tunamshukuru tena naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais wa pili wa Zanzibar Juma Miayo. Kwa hiyo hao kwa ujumla wao tunawashukuru. Pia tunamshukuru mkurugenzi wa Musoma John Kayombo ambaye pia ametusaidia huko nyuma kwa mambo mengi ya ndani ya asasi. Kwa hiyo wako watu wengi ambao ni asasi na wapo na wanaendelea kuwepo, na hao kwa sisi leo tunaona watakuwa ni kwa sababu wameenda serikalini, kwa walikuwa wana nafasi huko, lakini sasa hivi wataingia na ujumbe wa bodi ili kwamba waweze kutusaidia katika bodi kuiendesha. Sisi hii kwanza tunawapa Watanzania fursa kwamba wajiunge kwenye asasi hii. Tunapokea Mtanzania yoyote awe anaishi ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo ni kukusanya Watanzania tuwe kitu kimoja, tusije tukaharibu tunu yetu ya amani. Sisi lengo ni kulinda ile tunu ya taifa ya amani na kwenda kwenye mstari wa baba wa taifa. Na hii asasi ina uongozi, kuna mwenyekiti wa taifa ambaye ni mimi, alafu na katibu mkuu, kuna makamo mwenyekiti, alafu tunazo idara 9. Hizo idara, kila idara ina majukumu yake. Majukumu ya ile idara, kuna idara nyingi ambazo kila idara tumezigawa. Kuna idara ambayo tunataka kuanzisha chuo cha uzalendo na uadilifu na uongozi, kuwafundisha watu ukaaji, jinsi ya hata mavazi, wavaeje, waishije. Kwa hiyo tunataka turudishe ule utamaduni wa Mtanzania, tofauti na sasa unavyoona watu walivyo sasa walivyo. Ukiangalia watu ukipita kwa barabarani inabidi unaangalia chini tu, huwezi kuangalia juu kwa sababu maadili pia mavazi yamepotea. Kwa hiyo kupitia hii asasi tuna idara za kuelimisha watu hivyo ili watokane na hivyo. Chuo chetu kitakuwa ni kikubwa kwa sababu tumezamiria. Hatusemi kitakuwa kikubwa zaidi ya vyuo vingine, lakini tumezamiria. Tutaanza na kwanza semina ndogo ndogo. Tutaanza na madarasa madogo madogo. Baadaye tukipata usajili wa kudumu tutafungua, itakuwa ni chuo kikubwa. Nadhani Watanzania watakifaidi. Ni Mtanzania yoyote ambaye ameshamaliza darasa la 7 au ambaye hajasoma kabisa, kwa sababu sisi tunataka kwamba kumfanya Mtanzania ajijue kwanza, ajitambue. Unajua wako Watanzania ambao hawajasoma lakini wana uwezo kuliko ambao wamesoma. Kwa hiyo tunataka Mtanzania yeyote, mradi awe Mtanzania ambaye anataka kujitambua na kujijua, basi tunaweza tukamchukua. Itakuwa kigezo.